Weekend hii kwanzia ile Ijumaa ngapi ile? Safu sio Ijumaa, hii taarifa ilikuwa muda mrefu lakini imeanza.
Sisi tuchukue kuanzia Ijumaa mpaka leo.
Kulikuwa kuna taarifa ya utata wa kifo cha daktari mmoja hivi.
Ase hatari.
Tabibu mmoja ambaye anaitwa Dismas Chami alikuwa akifanya kazi katika kituo cha afya cha Ulyankulu wilayani Kaliua huko Tabora hiyo.
Okay.
Mwili wake bwana ulikutwa kwenye eneo la Kombo Masai, kata ya Malolo mkoani humo, pembeni yake kukiwa na sindano.
Ndio.
Sasa ikaelezwa kwamba Daktari Dismas Chami bwana ana miaka 32 huyu, ambaye ni mkazi wa Ulyankulu, aliondoka nyumbani kwake ambao ni Ulyankulu Kaliua huko Jumatano ya Septemba 2, 2024, akamuaga mkewe kuwa anakwenda Tabora mjini kikazi na angerejea kesho yake.
Ewa. Atarudi
Lakini hata hivyo hakurejea na simu zake hazikupatikana mpaka mwili wake ulipookotwa Septemba 13, 2024 saa 3 usiku.
Septemba 3. Niliona taarifa jeshi la polisi ambao walitoa kuhusiana na uchunguzi wa kifo cha huyu daktari na
Polisi, msemaji wa jeshi la polisi David Misime amesema wanashirikiana na wataalam wengine kwenye uchunguzi kufuatia kifo hicho. Lakini hata hivyo Misime amesema katika taarifa hiyo kuwa marehemu alishajaribu kujiua mara mbili.
Wamesema bwana aliwahi.
Ukinukuu pale anasema uchunguzi wa awali umebaini kuwa alijaribu kujiua mara mbili.
Ndio. Na wanasema hata hii pembeni yake kulikuwa na bomba la sindano. Katika mwili wake ulivyookotwa pembeni kulikuwa na bomba la sindano. Sasa ikawa inadhaniwa pengine, na wakati anaaga kwa mujibu wa taarifa wanasema yeye alitoa taarifa kwa mkuu wake wa kituo cha kazi, yani hospitali pale, na mke wake kwamba anakwenda kushughulikia masuala ya mifumo ya kibenki mjini.
Mara sindano. Mifumo ya kibenki ndio.
Na unafahamu vijijini shughuli ilivyo ndugu yangu. Unaweza ukatembea umbali mrefu ukafunga safari hapa tukibaha ama zaidi ya Kibaha kwenda kufuata bwana huduma za kifedha na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa sasa wenyewe wakawa bana akatuaga, hamna wasiwasi. Baadaye tena kwa mtihani. So ukiunganisha na yale ambayo yameripotiwa na jeshi la polisi hapo kwamba aliwahi mara mbili, yani kudhaniwa kujiua mara mbili, inakuwa mambo kidogo sintofahamu. Lakini kwa sababu umesema wanashirikiana na wataalamu wengine, bila shaka bwana watatuletea taarifa sasa bwana, pengine ali commit mwenyewe au imekuwaje?
Comment mwenyewe. Nimeona taarifa pia kwenye mitandao ya baadhi ya watu walikuwa wakiandika kuhusu kifo cha daktari huyu,
Ndio.
sasa sijui ile ni taarifa pia itakuwa, lakini uchunguzi utasema kwamba siku kadhaa kabla ya mwili wake kuokotwa alituma ujumbe.
Na utasema
Alituma baada ya simu yake ilikuwa haipatikani. Sasa ukisoma maandiko ya watu waliokuwa wanaposti hii taarifa, wanasema alituma ujumbe nyumbani akimuomba mke wake msamaha, ila kusema ni nini.
Ndio. Kwa hiyo kama waligombana.
Alimuomba msamaha, aliomba tu msamaha kwamba naomba msamaha kwamba nimeshindwa kurejea, lakini watunze watoto. Akamuelekeza na pesa benki zilipo, kwamba benki fulani kuna pesa, chukua somesha watoto.
Zilipo. Chukua bwana shilingi kadhaa ipo pale, nimekuachia password hiyo hapo.
Somesha watoto, akimpa maelekezo, akimpa kwa mujibu wa hizo taarifa sasa.
Kwa hiyo kwamba nani?
Lakini naamini uchunguzi utakuja kueleza vizuri kama ni taarifa za kweli ama zilikuwa zimeandikwa andikwa tu, lakini taarifa ya uhakika ni kwamba jamaa amefariki, amekutwa amefariki, na pembeni yake kuna sindano hiyo anasema.
Ni kweli sio jeshi la polisi.
Na vingine hivi naacha maswali mengi sana.
Sasa unajua nini mjomba? Naacha maswali mengi sana, lakini pia sisi wakina baba wanaume sisi tunachukua hizi, na sio wanaume pekee yetu. Hii mimi nafikiri wakina mama zaidi. Umeelewa eh? Wakati mwingine unaweza ukawa unamuona mumeo kidogo hayuko sawa.
Kuna muda sisi tunakuwa tuko sawa mjomba.
Yaani lazima tuonge. Ni kweli.
Kuna muda sisi tuko sawa kabisa. Kumbe hatuko sawa.
Sawa, yani unaweza ukaulizwa na mkeo ile, bwana vipi? Mimi niko vizuri, niko sawa. Lakini mimi naamini mjomba, mtu wa kwanza anayemfahamu vizuri mwanaume ni yule anaishi naye, hasa hawa kwenye ndoa. Mimi namaanisha hawa kwenye ndoa. Tuache hawa pembeni. Kwa mfano kama Usumono alikuwa na ndoa kabisa na watoto.
Kwa ndo ndio.
Mimi mke wangu ananifahamu vizuri. Yaani akiniona hivi anajua kabisa Lupokela hayuko sawa. Sasa mimi nilikuwa nasema kwamba sisi wanandoa tuwe sehemu ya kulindana. Sehemu ya kwanza kabisa kulindana. Shamuona hapa mme wangu hayuko sawa. Na sisi huwa mara, kwa sababu hata wataalamu wa saikolojia wanatuambia wanaume ni mara chache sana kuzungumza. Mara nyingi kama kwa jambo lake la msonga ndio mshahara nini, ataka kubaki nalo. Sasa ukishamuona hivyo, hebu jaribu kuwa sehemu ya kwanza wewe kumlinda. Bwana mimi naenda sehemu fulani, asubiri.
Mume wangu.
Unaenda kufanya nini?
Unaona nafanya nini? Basi twende wote.
Twende wote au tulia kwanza, nitafutie mtu uende naye hizo.
Umeona bwana? Au tulia kwanza. Na ukishakuta labda siku mbili before amekwambia bwana, dai bwana, sielewi bwana ofisini. Anamwambia bwana, subiri twende wote. Yaani hivyo.
Sisi tunaweza kucheka kumbe hatucheki yani.
Ni kweli.
Ndio tatizo yani, ndio changamoto hiyo. Kwa kama mtu ambaye unakaa naye pia hana hiyo saikolojia ya kujua vizuri, anaweza kusema mbona alikuwa anacheka jana ya kucheka sio kucheka ni jambo moja.
Bwana hakujui. Ni kweli. Tena alikuwa ananichekesha.
Inaweza kama mimi nakuchekesha kuridhisha wewe tu ili na wewe uenjoy maisha yako, kumbe mimi naumia, hujui.
Mimi huku ndani naumia na msongo mkubwa sana wa mawazo. Kwa hiyo hii pia tuchukue wanandoa bana ili
Hizi zimekuwa mauaji, yani vifo hivi vimekuwa vinaogopesha kweli yani.
kwa sababu hii naongea
Msongo wa mawazo unajua hii bana hii. Sasa tuseme kwamba uchunguzi ushasema ni msongo wa mawazo, lakini tunazungumzia mazingira tu, mazingira ya kifo
No, yani sisi tunazungumza sisi nje ya box, mazingira yes, na ujumbe huo na nini. Yani hiyo ni sisi nje ya
na ujumbe na nini, sisi ndo tunajaribu kuifikiria hivyo, lakini inawezekana pia kuna jambo lingine nyuma ya sisi hatujui.
pengine.
Kwa hiyo uchunguzi ukitoka utakuwa na nafasi nzuri ya kutueleza nini kilitokea kwenye hilo.
Kabisa, kabisa. Ndio.
Haya, batoe pole kwa familia na ndugu jamaa na marafiki.
Kabisa bana.
Morning Express.
Bwana, taarifa nyingine, askofu wa kanisa la Moravian Revival Church Emmaus Mwamakula amesema bana, kuna changamoto ya vyuo vikuu nchini kushindwa kuandaa viongozi wa baadaye na badala yake wanazalisha wahitimu wanaojipendekeza kwa wanasiasa maarufu kama chawa.
Ndio. Ewa. Ndio. Machawa. Bana mimi chawa wa Exaudi. Yaani toka itoke. Yaani kwanza nasikilizia kwanza upepo. Exaudi utaongea nini? Umeona?